Hao mashabiki vipi hao? Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Mapema kabisa na vibe la kutosha.
Kama kawa, si ndio kawaida yetu hivi.
Mara ya pili mnakabidhiwa kombe kwenye uwanja huu wa Sokoine jijini Mbeya baada ya kukabidhiwa msimu uliopita. Mnajisikiaje kwanza wakazi wa Mbeya?
Tunajisikia vizuri sana kwa tuna furaha kama zote yani.
Kitu gani ambacho mmejiandaa kukiona, kitu cha kipekee zaidi ambacho mnajiandaa kukiona kwenye siku ya leo?
Cha kwanza tunataka kukiona leo. Kwanza ile kombe ndio tumeshukuru kwa kulipata leo tena kombe hili. Cha pili tunamwomba Mayele aongeze goli kama mawili au matatu.
Kombe jipya.
Sawa, hii jibu tunatumisha lipata tayari mpaka hapo tayari ishapatikana. Ile tunamwomba Mayele aongeze magoli mawili matatu kusudi Saido huyu akimwachilia huyu atamuovertake.
Ishapatikana hiyo.
Saido anakuja kwa kasi aje.
Atamuovertake kwa sababu inawezekana magoli matatu atafunga peke yake, kuna namna gani hapa? Anakuja kikasi huyu, anakuja moto atarudi jivu.
Anawatisha.
Anatutisha sisi kwanza tuna pressure.
Lakini atamtisha nani?
Akumtisha hayupo. Yeye tunamwambia Mayele aongeze magoli mawili matatu kusudi azidi kusonga mbele.
Hajawahi kuifunga Tanzania Prison tangu ameanza kukutana nao msimu uliopita, lakini pia msimu huu. Mnadhani leo anaweza akaifunga Tanzania Prison?
Lazima hiyo, lazima ifunge.
Hapo sawa. Prison mara ya mwisho ilicheza na walitubana kweli. Prison kawaida yao wao wanapenda kuweka ukuta kwenye goli lao. Kawaida ya Prison. Lakini sasa leo tunawaambiaje Prison? Nyie mkiweka ukuta, maana yake aliweka ukuta, tunakumbuka goli la Prison alikuja Faisal Salum.
Ameondoka tena.
Sasa hivi ameondoka. Mwacha aende, hatuna shida, yupo Mudathir haya basi.
Hamna shida wakati Rose na
Hata kama tunatuma lakini yupo Mudathir haya basi.
Balaa.
Prison tunaikumbuka sana mechi ya Prison. Alikuwepo ndo alitusaidia sana Faisal Salum, lakini haina shida. Leo anatusaidia Mayele na Fiston Kalala Mayele pamoja na Mudathir haya basi. Sasa wenyewe waendelee kuweka ukuta kama walivyoweka mechi iliyopita ile.
Ngoja kwanza hizi rangi rangi kwanza hizi umegharamia shilingi ngapi? Yaani mpaka hizi nywele.
Hivi nywele hizi hapa 50,000.
Ya nywele 50,000. Sababu rangi ya Yanga au?
50,000. Rangi ya Yanga 50,000 wanauza bei huku kwetu huku.
Kwa sababu ya rangi.
Kwa sababu ya Yanga wanauza bei.
Na Fiston Mayele.
Fiston Mayele huyu hapa. Hii t-shirt ya Fiston Mayele ni bei, usione hivi.
Shilingi ngapi?
Hii hapa 120,000.
120,000.
Kwa sababu ya picha tu ya Mayele hii.
Kwa hiyo kitu gani hasa ambacho umejiandaa kukiangalia au unatamani kukiona kwenye siku ya leo kwenye mechi hii ya kukabidhiwa kombe?
Siku ya leo. Siku ya leo mimi kwanza nina furaha sana. Na kombe lazima tuchukue.
Kombe ni lenu.
Kombe ni letu. Tuna uhakika. Kombe ni letu, manake hawa Prison sisi tulishawasoma kaida yao wao kuweka ukuta. Sasa wakiendelea kuweka ukuta hawatafunga, manake wao wanapenda kukaa nyuma sio mbele.
Wanawasubiria.
Sasa wakiwa wanaendelea kutusubiria nyuma, sisi tunasonga mbele.
Jana wanasema kwamba baada ya kuangalia mechi yenu iliyopita dhidi ya Mbeya City mlifungwa mabao matatu lakini baadaye mkarudisha. Wao wanasema yakiingia matatu hayarudi kwa upande wao.
Sasa wanasema yakiingia matatu hayarudi. Uzembe tuliofanya ule wa Mbeya City hauwezi ukarudia tena. Sasa hivi sisi kwa ile tulikuwa tugombea kombe, hii hapa tunagombea kombe. Kwa hiyo tunapoingia uwanjani tunakuwa makini ili tupate nini? Kombe. Hatuwezi kuachia sisi Prison kwamba watufunge magoli matatu afu tunaangalia tu nani kasema.
Wao wenyewe ndo wanasema.
Waache waseme, ila sisi tukiingia uwanjani tumeshajipanga. Ina maana hatuwezi kufanya uzembe wa Mbeya City tukafanya kwa Prison. Hiyo haiwezekani. Na sisi tunawaambia hivi kwamba Prison sisi hapa hatuwezi kufanya uzembe tuliofanya kwa Mbeya City. Magoli matatu ambao tulikuwa tumefungwa na Mbeya City, tulikuwa tunataka tuwape goli moja ili wapande nini?
Wapande juu kidogo.
Daraja. Lakini wakajiona wao kwamba wanajua sana, wakasema wakaona kwamba wanajua sana watufunge yale matatu, wao wanatuweza. Kumbe sisi tuliwaachia tu.
Kwenye mechi iliyopita mlikuwa mnasema kwamba wachezaji wasicheze, mcheze nyinyi mashabiki. Hii mechi ya leo vipi?
Hii mechi ya leo hii hapana, mechi ya leo wacheze wachezaji sio mashabiki.
Sio mashabiki.
Kwa sababu mechi ya leo ni kombe.
Kuna kombe.
Ila Tanga tutacheza si mashabiki. Ina maana mimi Azamu mimi nani huyu?
Tanga tena dhidi ya Azam.
Dude mimi namuweza.
Nani?
Dude huyu.
Dude.
Namuweza mimi nitamkaba.
Prince Dude.
Dude mimi namuweza namkaba tu. Mimi waniweke namba nani?
Bana.
Kwa muda siri ya haya basi.
Kwa Mudathir akae benchi wewe ucheze hiyo mechi ya finali.
Ingia tu mimi naingia. Manake huku tukichukua kombe, kule haina shida, mimi naingia tu kwa kombe hiyo haina shida, tunachukua tu.
Si kuna kombe lakini kule FA.
Dube sisi tunamuweza. Tunamuweza. Manake kama Simba walimshindwa si hatuwezi. Hatuwezi. Sisi sio Simba.
Ni sio Simba.
Sisi sio Simba.
Sawa, rafiki yako anacheza namba ngapi wewe?
Nichagulie shoga.
Huyu hapa atacheza namba Aziz Ki.
Ehe, mzee wa kuweka paja la kukunja paja yule.
Paja anakunja paja hapa.
Mliona paja lile? Mimi nitachezea lile.
Uhakika.
Hii imeisha, haina noma hiyo.
Kwa hiyo tutegemee labda kitu gani cha special kutoka kwa mashabiki wa Yanga ambao mmejiandaa kwa ajili ya mechi hii?
Si naomba mashabiki wa Yanga watakutegemea kitu kimoja tu. Ubingwa ni wa kwetu na kombe tunalichukua.
Hapo tunachukua na tunaenda tarehe 12 Tanga hiyo. Limeisha hiyo.
Naona mnaondoka leo?
Tunaondoka leo leo. Yaani leo leo tunaondoka na ndege. Yaani hapa tukichukua tu kombe, sisi tumeshakata tiketi uongo
Ah, ndege tena.
Tayari tumeshakata.
shogangu.
Ndege tena.
Tunapanda ndege sisi.
Ndege au mnadanganya?
Hamna, kwa nini tudanganye?
Tunaenda ndege tayari.
Tumeshakata tiketi hapa sisi. Yaani mechi ikiisha usiku sisi tunaondoka.
Tayari. Hatupo.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wa Yanga ambao hawajajitokeza kwenye uwanja huu kwa ajili ya kuja kushuhudia sherehe za ubingwa.
Neno la mwisho tunaambiaje? Mashabiki wa Yanga, uwanja huu wa Sokoine siku moja moja mwe mnakuja. Sio kila siku mwe mnaangalia tu kwenye TV, mwe mnakuja kuona wachezaji live. Maana waone live, sio kila siku yule kwenye TV.
Waone.
Yaani sisi hapa tunakuja tunaona live, tunamwona Mayele yule, Aziz Ki yule pale. Alafu ni bei rahisi tu hapa, tiketi 6,000. Karibuni, au wanatusikia sasa hivi.
Ngoja kwanza, Fei kwanza, Faisal ameondoka ameenda Azam. Alafu mechi ijayo mnacheza na Azam, ni kama vita hivi imeibuka upya hivi au yani kama kuna upinzani umeanza tena hivi.
Ngoja nimsikie mimi. Yaani sasa hapa amesha yani ametoleza moto. Yaani hapa amechokoza moto.
Amechokoza moto.
Alafu kwa Faisali si yeye ameenda Azam.
Anachokoza moto.
Alivyoenda Azam Faisali na sio wachezaji wetu, kwa mfano kama Mudathir Yahya ndio amechukua namba ya Faisal Salum. Sasa Mudathir Yahya basi ndio atazidisha juhudi zaidi ili Faisali asimshinde. Maana yake Mudathir Yahya naye atakuwa anasema nikifanya uzembe hapa watanisema. Kwa hiyo Mudathir Yahya naye anajipanga ili maana yake Faisal anataka sifa na Mudathir naye anataka sifa. Kwa hiyo Faisal akileta sifa naye Mudathir ataleta sifa. Kwa hiyo sisi Faisal si hatutishi wala nini.
Nasikia bado mna kinyongo naye, mnasema kwamba bado ni mchezaji wenu ameondoka vibaya, hamtaki tena, sio hamtaki kufungua moyo. Kwa nini wananchi?
Sisi hapa sio kwamba hataki kufungua moyo. Yeye ameamua kuondoka, mwache aondoke. Maana hatuwezi kumng'ang'ania kwamba eti njoo kwetu wakati sisi hapa tunaye Mudathir Yahya basi. Kwani yeye nani? Toka tumeanza mechi tumeifungwa. Ni tumefungwa tu na EF, afu sisi tukaja tukalipiza usiku wa kisasi. Au uongo ndugu yangu?
Ndio wewe sasa.
EF ndio walitufunga afu sisi tukaja tukalipiza.
Na Simba pia.
Simba kweli walitufunga tukatai. Maana Simba walivyotufunga tulikuwa tumechoka uchovu.
Mkakosa na kombe la Afrika.
Afu mvua ilikuwa inanyesha.
Mkakosa na kombe la Afrika.
Ndo hivyo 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 tu, lakini sisi hapa tunachoshukuru Mungu, medali tumevaa kila kitu sisi. Alafu sisi ni mabingwa. Sisi ni mabingwa, kwa hiyo hatutishiki, sisi ni mabingwa.
Neno la mwisho sasa.
Makolo kila tunapoenda analeta mvua. Neno la mwisho tunaambiaje Makolo?
Kwa na leo inaweza
Tunawaomba mvua msilete leo. Si mnatusikia? Mvua msilete leo Makolo, tuacheni tuchukue kombe.
Mawili.
Au sio jamani?
Uhakika. Kwa hiyo wasilete mvua.
Wasilete.
Wana mechi. Na wao wana mechi leo kule dhidi ya Sokoine.
Huko ndo mvua inyeshe huko. Wao sisi hapa tunaombea vizuri tu. Sisi waga hatuna kinyongo. Sisi hapa mechi zao mvua tuleti. Ila wao ndo wana kinyongo. Kwa hiyo jamani, tunaomba Makolo mvua msilete